Mbunge wa jimbo la Mbozi mkoani Mbeya George Mwenisongole CCM na Esther Matiko wa viti maalum Chadema wamemwomba Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson mwongozo kutokana na kutoridhishwa na majibu ya serikali kuhusu swali namba 336. Akiuliza swali hilo Mwenisongole katika kikao cha 26 mkutano wa 19 ametaka kujua sera ya taifa ya afya ya mwaka 2007 inayosema kina mama wajawazito watajifungua bure bila malipo kama bado ipo na inatumika. Majibu yakawa bado ipo na inatumika, ikitoa mwongozo katika uendeshaji wa huduma za afya hapa nchini. Wakiongea wabunge hao wamesema.
Asante Mheshimiwa Spika. Nimesimama hapa kwa kanuni ya 53 kuhusu swali kutokujibiwa kikamilifu, nikiomba mwongozo wako kuhusu swali namba 336 ambalo limetokea leo mapema. Mapema leo Mheshimiwa Spika, niuliza kuhusu sera ya afya mwaka 2007 ya kina mama kujifungua wajawazito, na nikataka nini kauli ya serikali kwa hospitali binafsi, hospitali za serikali, zahanati na vituo vya afya ambazo zinatoza hela akina mama kwenda kujifungua kinyume na sera hii. Lakini vile vile nikauliza nini kauli ya serikali kwa akina mama wajawazito wanapokwenda hospitali wanaambiwa lete nyuzi, lete drip za maji, lete gloves, na wakati mwingine hivyo vifaa havitumiki na hawarudishiwi, vinabaki hospitali, jambo ambalo serikali imeshindwa kutolea majibu haya maswali. Asante.
Asante Mheshimiwa Spika. Mwongozo wangu kama nilivyoanza kusema awali wa swali namba 336 iliyohusiana na sera ya taifa ya afya ya mwaka 2007 iliyoelekeza utoaji wa huduma ya afya bure kwa mama wajawazito lakini pia na watoto chini ya umri wa miaka 5. Mheshimiwa Spika, serikali wakati inajibu hapa swali hili imekiri dhahiri kwamba inatoza fedha kwenye huduma hii kwa baadhi, na imeenda mbali zaidi ikasema wale wanapokuwa wanakuja na kits zile zinabaki, that means inatoza zaidi, maana zikibaki haijaelekeza zinaenda wapi. Lakini Mheshimiwa Spika, sote tunatambua kwamba sera ikishatungwa tunatunga sheria hapa, kanuni, miongozo, kama vile Mheshimiwa Rais alikuja kuhutubia hapa Bunge akaelekeza dhahiri kwamba kuhakikisha wanapunguza vifo vya mama wajawazito nchini, na kwa kweli amejitahidi katika hilo, lakini na taratibu mbalimbali kwenye utekelezaji. Lakini zaidi huwa tukipisha bajeti hapa kuna ruzuku inaenda kwa ajili ya huduma hii huko, kwa ajili ya huduma ya mama wajawazito na watoto. Sasa Mheshimiwa Spika, nikasimama kutaka kukuomba mwongozo wako, kwa sababu hizi fedha kama ambazo serikali imekiri wanazitoza, hamna kasma yote ambapo zinaelekezwa, na bunge lako tukufu linaweza hata likashindwa kufuatilia wakati tunafuatilia matumizi na mapato matumizi ya serikali, hatuwezi ku account katika hili. Kwa nikaomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, haya maelezo ambayo serikali imeeleza hapa utuelekeze zaidi, maana sera ipo, serikali imekiri inatoza kinyume na sera. Mwongozo wako ni upi? Hizi fedha ambazo zinatozwa zinaelekezwa wapi? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Dr. Tulia akalazimika kutoa ufafanuzi huu.
Waheshimiwa wabunge, kwanza mimi sio mtu ambaye napaswa kuwa anajibu maswali kujua kwamba pesa zikikusanywa sasa huwa zinapelekwa wapi, lakini nadhani swali hilo aliuliza Mheshimiwa Mpina kama swali la nyongeza kwamba zile pesa zikikusanywa zinapelekwa wapi. Sasa kwa utaratibu ule wa kawaida kabisa wa serikali, nadhani humu tukipitisha huwa tunapitisha, kuna sehemu huwa panaandikwa maduhuli pale ambapo yanakusanywa na upande wa serikali. Kwa hiyo sisi huwa tunapitisha kama sehemu kwamba serikali imesema itakusanya kwenye eneo hili kiasi hiki. Kwa hivyo serikali huwa inakusanya maduhuli. Sasa mkisema zinaelekea wapi, sasa hilo ni swali lingine lije liulizwe kwa sura ambavyo serikali itaweza sasa kujibu swali hilo kikamilifu. Lakini serikali inaruhusiwa kukusanya fedha. Sasa kuhusu sehemu ya kwanza ya kile ulichokiuliza kuhusu sera hii na kwamba sera inasema hivi lakini uhalisia ulioko huko sio wenyewe. Waheshimiwa wabunge, iko tofauti ya kawaida kabisa ya maana ya sera na sheria. Sheria lazima itekelezwe na sheria ndio maana inaitwa sheria ni msumeno. Ikishatungwa lazima ifanye nini? Itekelezwe.
Lakini sera ni makusudio, ni jambo ambalo tunatamani, ni jambo ambalo kwanza sio bunge linalopitisha sera, lazima tuwe tumeelewana hivyo. Sera ni serikali inakuwa imejiwekea, ni kama inaweka malengo, inataka nini, inakusudia kufanya nini. Sasa katika yale makusudio, katika wingi wa yale majibu aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri ni kwamba ni kweli serikali imekusudia kufanya moja, mbili, tatu, lakini pale ambapo serikali inakuwa haina uwezo wa kufanya hayo kwa kila mtu, basi ndio huo utaratibu mwingine unawekwa. Sasa pengine majibu sasa kama linatakiwa kujibiwa kikamilifu, liulizwe kama swali upya ili watu waelewe ni yupi anayepewa, yupi ambaye hapewi, kwa sababu hata hao wengine tumeuliza hapa maswali mengi sana kuhusu figo na nini, wako wanaotibiwa kwa msamaha, wako ambao lazima walipe, na hawa kina mama pia wapo wanaojifungua bila malipo na wako ambao lazima walipe. Kwa hiyo mazingira ni hayo. Sasa upande wa serikali ili iweze kujibu sasa vizuri kwamba nani anaye stahili kulipa, nani ambaye halipi, maana sisi tumeweka kama kundi moja kana kwamba hakuna wanaopata msamaha. Kwa hiyo hapo sasa ni maana tu ya kawaida ya sera. Kwa hivyo sera ikitekelezeka sawa, lakini sera inapaswa itungiwe sheria. Kama sisi hatujatunga hapa sheria kwamba hicho ndo kinachotakiwa kufanywa, basi ni sera bado inabaki kama makusudio, inabaki kama malengo. Lakini kama tunataka itekelezwe vile ambavyo sera imesema, basi lazima tutunge sheria hapa ndani.
John Israel, Banda Media, Dodoma.